Wa mbinguni awabariki. Si unaona kama unarate, ulirate. Na tangu nilianza niko nakwambia kwa najikaza usifanye nini. Ninaposema Mungu akubariki, usiache jirani kusema amen. Sema amen mbele ya jirani yako. Sasa wewe ulirate juu haukukuwa na mifano. Sasa nasema Bwana Yesu awabariki. Nakumbuka ilikuwa kwa mwaka ya 601, l'an 601, le 17 juillet 601. Kukatokea kitu moya mudunia ambayo imeandikwa ndani ya maandiko matakatifu. L'an 601, le 17 juillet. Safina ya Nuhu ikaenda ikakaa juu ya milima ya Ararati. Ararati ilikuwa na milima. Sasa safina ikatua ikasimama yulu ya milima ya Ararati. Mwaka ya 601 mwezi wa 7 tarehe 17. Napenda haya maneno, ni maneno mazuri. Kwa wale ambao wanajifunza Biblia, walimu wa Biblia wanajua ya kwamba Ararati ina maana. Maana ya Ararati, mniache niseme mu français, maana yake la malédiction est renversée. Njo maana ya Ararati. La malédiction est renversée, maana yake laana imefanya nini? Imegeuzwa. Nini maana ya kurenverser? Ni kukamata kichwa unaweka chini na miguu unaweka juu. Bakisema la malédiction est renversée, inao maana laana ndio ilikuwa kichwa, baraka ilikuwa nini? Miguu. Sasa banasema la malédiction est renversée, manake Mungu anakia kamata baraka yenye ilikuwa chini anaiweka yulu, na laana yenye ilikuwa yulu anaiweka wapi? Chini. Sasa anasema hivi, laana ya maisha yako na irenverse au nom de Jésus. Nabambia hivi, kila malédiction inakuwaka na date ya renversement. Kila laana iko na siku yake ya renversement. Mtu wewe, mimi nakuombaga tu, wewe uombe tu, wewe uombe tu, mwenye iko na date ni Mwenyezi Mola. Nilishaanza. Na niliwaambia mie mbele nifundishe, naanzaka na kuleta changamoto. Wewe uko unasema tu amen. Nasema laana ya jamaa yako ikuwe renversée. Nasema hivi, maadui zako bakuwe renversé. Nasema machozi yako ikuwe renversé. Nasema ile magonjwa ikuwe renversé. Magumu yako ikuwe renversé. Nani mwaiko hapa itike amena? Mina renverse bya balozi maisha yako au nom de Jésus. Kama tunaomba Mungu, sherti akuwe Mungu wa renversement. Mungu tu ndio anageuzaka umaskini inageuka utajiri.
Iko capable kurenverser na anarenversaka kupitia kitu fulani. Ni maneno ya unabii. Sherti safina yenye ilikuwa natembea isimame. Unajua kama Yesu hayasimama, damu yako haitakauka. Haya, hamsikie, hamsikie, hamsikie. Kama hayasimama, damu yako haitasimama. Haiwezi kauka, inalombaka kukue muda yenye Yesu atasimama munyumba ya mtu. Kukue tu muda yenye atamkuta Zakayo, anamwambia Zakayo, leo nitaingia munyumba yako, na ukiingia maanake unaenda ikala. Ukiingia maanake unaenda ikala, na Yesu akiikala, wokovu unaingia nyumbani. Yesu wa kutembea anapitaka na muujiza inapita. Inalombaka kukue muda yenye arsh, yenye safina itasimama. Nasema isimame mjamaa yako kwa jina la Yesu. Tena narudilia, isimame munyumba yako au nom de Jésus. Aliposimama wala iliposimama, kumbi nakia tangaza kwamba malediction inakuwa renversée. Kilio ya batu juu ya gharika inafanya nini? Inaisha. Vifo vya watu juu ya gharika inafanya nini? Inaisha. Maana Mungu anakiageuza. Na mimi nasema hivi, bienye ulishindwa kugeuza maisha yako, acha safina ikugeuzie kwa jina la Yesu. Bienye bazazi balishindwa kukugeuzia, acha ile safina Yesu Kristo ageuze, ageuze tena ageuze. Ingekuwa mie njoo wewe ulitaka simama na unapiga vigelegele ya kababi, simama, piga vigelegele, igeuke au nom de Jésus, ibadilike au nom de Jésus. Nasema laana ya Kongo ikuwe renversée au nom de Jésus. Nani Kongomani mwiko hapa? Mimi nasema laana ya Kongo ikuwe renversée au nom de Jésus. Ikala, ikala. Nakwambia wewe utakula vyenye Lumumba kukulaka. Oh mon Dieu, nani mtakamata ile neno? Nasema hivi, wewe utakula vyenye Kasavubu akukulaka. Batoto yako bataikala kukiti yenye batoto ya Lumumba habakuikalaka hako. Mimi nasema hivi, weye uzao yako itapata heshima kushindia hata batoto ya Mobutu. Hii nchi ni yetu shie bote, tutakula mema ya hii nchi. Mungu matuko tunaomba anaweza renverser, lakini mwakili yako uyue kwamba kuna kuwaka tu kila wakati kitu kikitaka kuwa renverser, sherti Mungu atie date. Sasa ile date mimi na wewe hatuijue, ni siri yake mwenyewe. Kazi yetu shi ni kuomba. Sasa itafika l'an 601 le 17 juillet binakuwa renversé. Ah, niko najisikia sasa niko nasema kitu ya maana. Na mimi napenda nikisema vya maana watu waseme amen. Eske kila mtu mweko hapa? Mimi nataka kuambia date ya huyu haiko njo date ya huyu. Date ya huyu dada haiko njo date ya huyu. Mwenye alishakaandika ile date na shetani hawezi ivuta, ni Mungu mwaiko mbinguni. Alishaandika kudate fulani utapata baraka yako. Hata na balozi ba kwenu Mungu habaogope. Jana niliwaambia ya kwamba Dieu n'a pas peur de nos ennemis. Anaweza leta majusi, mamajusi kutoka mashariki mbele baende kumuona mwenye nyota, banenda angalia adui ya mwenye nyota. Mbele baende Bethlehem, sherti baingie kwanza mwa adui mkubwa wa Yesu Kristo. Bwana Mungu haogopake ba Herode ba maisha yetu.
Hata bakuwe ba mingi na bapate habari, bataenda uwa mutu, batakutana alishafika Egypte. Mungu anamalizaka yote na adui hayafika. Adui anafikaka na Yesu alishaondoka. Mimi nasema cha maana hata. Jana nikapoze question moja yenye sikurépondre, nikaenda na siijibie. Mtakumbuka kwamba nilibauliza zambi ilianzaka wakati gani? Si mnakumbuka hiyo? Nikamwambia vile vya mbinguni havituhusu. Shetani alipiganaga kule ni vyabo kule. Mie niko nauliza zambi ilianziaka mudunia wakati gani? Junjo kwetu. Hapa njo kwetu. Kwenye tuko tunamwambia Mungu atusaidie, atutengenezee njoo hapa. Hatuko batu ba mbinguni, tuko batu ba hapa. Hapa. Kawambia atakuja kutukamata, haiko juu twende tuikale mbinguni. Anakia tukamata kusudi atuepushe na majaribu ya Antikristo. Wakati historia ya Antikristo itamalizika tena tunarudia hapa. Tutaenda tu ku promenade 7 ans. Miaka 7 njo tutaenda kule, na njo miaka 7 ya Antikristo hapa. Yeye byake binamalizika, dunia tena Bwana anaitawala, tunarudia hapa. Ile maneno yenu ya mbinguni ni byenu, mie ni wa hapa. Hapa njo Mungu alinipatiaka hapa. Anitengenezee njo hapa. Mbingu ni mbingu za Mungu na aliwapa wana wa watu dunia. Nchi ni yetu. Ikiharibika tumwambie atutengenezee hayo. Ndio maana Biblia yangu inaniambia atafanya mbingu mpya na nchi mpya. Anatutengenezea hayo na ndio mwe tutaikala. Nyinyi mnakimbilia kule, kuna kwaka vita, shetani amumuyui. Hapa yenye aseme simba ataikala na mwana kondoo, hakuna kulumana tena. Maadui hawako tena. Zambi haiko tena. Shetani alishatupwa katika ziwa la moto. Tunatawala nchi pamoja na Bwana. Hapa. Ni munapenda mwendo wapi? Mwanamke mwanatiaka pression ku mwanaume, ase kuya sasa, kuya sasa, utakia kwetu siku gani? Utakia kwetu siku. Bana mwachaka. Msimutie Yesu pression ya kukuya, mumuache kwanza kwenye iko, atutengeneze tu hapa. Atutengeneze kwanza hapa. Mimi siko pressé, mimi siko pressé. Siko pressé. Ufalme yake tu njo kwanza yabakie kwanza, ufalme njo ufeni. Uje. Ufalme ya Yesu inalitaka chakula ya kinono, inalitaka amani, inalitaka salama. Ufalme uje inikimbizie maadui zangu. Ufalme kwa ya ikale tu, siko pressé. Siko pressé. Sijue nyie muko pressé juu ya nini? Muko na deni huku kwe. Iko sa muko na madeni huku mnataka kimbia hapa. Kila mwenye alishaokoka Yesu alishamlipia madeni. Kila mwenye ayalipiwa deni ndio anaogopaka hapa. Aliyeokoka haogopake hapa, juu bashamlipia deni. Sasa Papa Wanyenga unasema chakabambi kweli ni chakabambi, abakie kwanza kule anitengenezee hapa. Nani mwanataka nimwombee atoke kesho, kesho, kesho na niombe na unatoka kesho, kesho. Nani atatia kidole yulu nifanye priere sai sai na hautaenda na hauyapitia matanda. Pita kwanza matanda. Kesho yake tunasikia ulishaenda. Hakuna mwenyewe wote. Hii injili na bakamata na nyinyi mnapenda kubakia hapa. Bon, ça va. Kila kitu kina date. Mungu hawezi fanya kitu bila date.
Anayuaga siku na saa ya kukia kutukamata. Akuye leo, asikuye leo, siku atakuya atukute tu tayari. Hakuna vile tuko tunakimbilia. Ya lazima tu tukishampatia maisha yetu na vinaishia pale. Sasa tena mimi nasema mara ya mwisho, laana zinakuwa za mingi, laana ya mabisomo yetu. Kuna laana mingi mu mabisomo. Ulikuwa mkisomo huko bien, kisomo kio peke kinakuloga. Bulozi ya mubisomo. Na kila mwanadini amerogwa, kama haiko mulozi aliponyoka kwa mulozi. Kuwa mwanadini ni sumu. Sumu. Mtu anaweza kuwa mwanadini na ni msherati. Mtu anaweza kuwa mwanadini na ni mchoyo, ukimlomba mai hatakupa. Anaweza kuwa mwanadini na ni wa ubaguzi, iko nakwambia wewe Myahudi, mimi niko Msamaria. Mwanadini hata iko na mai kumkono haipanake. Bulozi ya makanisa. Bandugu, tuko mdunia lakini mjue hatutatembea sala tu ya dunia. Mimi naweza ingia mkanisa, mimi naambia Bakristo ya kweli Shaddai. Naweza ombea hata mu mosque mimi sitageuka kama Muislamu. Nilishakuwa mu niveau yenye hata niingie mu mosque hautasikia nilisilimu, sitageuka kama musulman. Kuko kisu unaweza ombea mwele kisomo yako, lakini usiache sumu ya kisomo kuingia mudamu yako. Tuko wamoja katika Kristo. Asema amena. Kuko laana ya majamaa mnazijua, sitazisema hapa. Unaona ile somo ya malaana, laana ile iko mingi sana. Kitu moja tu mimi nasema basi niingie msomo ya leo, yote ikwe renversé au nom de Jésus. Sasa mie nataka nihubiri. Kuna mara mahubiri ndio naishaka mbio. Sasa niko naleta maenseignement niko na kao. Tupime kwanza kidogo tuone kama tunaweza fanya prédication. Tumalizie na mahubiri. Sasa mimi nataka ubiri Matendo ya Mitume sura 16. Actes des Apôtres chapitre combien? 16. Mimi nataka bafundisha Actes chapitre 16. Mtanisaidia tu tusome verset 25 na 26. Chapitre 16 verset 25 na 26. Nibafundishe kidogo Actes chapitre 16 tutosha mu mahubiri mwengi. Kama mzee Mwira wa Yesu ashafika. Chapitre 16 verset 25 inasema nini ndugu yangu? Amen.
Amen. Lakini katikati ya usiku Paulo na Sila walikuwa wakiomba kwa Mungu.
Nani na nani bale? Ah, mara hiyo pale mlifuata vizuri. Anza tena mzee. Batu akili yao iko pale.
Sawa sawa. Lakini katikati ya usiku Paulo na Sila walikuwa wakiomba kwa Mungu na kumwimbia sifa, na wafungwa wengine wakisikiliza.
Yeah. Pale batu hawasikii. Na wafungwa wengine
Wakisikiliza.
Aya, tutairudilia. Mnaitika tume hamkusikia. Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Endelea.
26. Ghafla nchi ilitetemeka sana,
Ghafla nchi hiyo Filipi ikatikisika.
hata misingi ya kifungo ilitikisika.
Misingi ya kifungo ilitikisika.
Mara moja milango ya kifungo ilifunguka na minyororo ya watu yote ililegezwa.
Aya.
Amen.
Na minyororo ya Paulo na Sila ikaregezwa.
Ya watu wote.
Ya watu wote. Mzee, ishia hapo nihubiri.
Sawa.
Hubiri mbio mbio.
Haleluya. Sasa chapitre 16 ya Actes des Apôtres njo kwenye ya kwanza tunaanzia, iko mule ndani muko une histoire d'emprisonnement et de délivrance. Njo ya kwanza tunaanzia pale. Ukisoma ile chapitre 16 ni chapitre yenye muko wa muhadisi ya watu waliofungwa na watu waliofanya nini?
Waliofunguliwa.
Mungu wakati tuko tunamhubiri, mko mnaelewa ya kwamba haiko tu Mungu akukuwa natuhadisia mavifungo vya maisha. Mlifungwa hapa. Manabii uko natutabiria tu. Unafungwa na baba yako, unafungwa na mama yako. Inawezekana pale kwenye unaishiaka bali patia madawa baka kufunga. Mungu wa mbinguni haiko tu Mungu wa vifungo, lakini pia ni Mungu wa ufungulifu. Pembeni ya kila emprisonnement, mbele za Mungu anawekaka na deliverance. Musikie niko natabambia. Haina mubaya bakutabiria aseme unafungwa. Lakini umwambie hivi ule mwalikwambia umefungwa. Ase na papa Wanyenga alitufunulia kwamba pembeni ya kila kifungo kuna kuwaka deliverance. Usiniachie tu unabii ya bifungo. Ongeza tena na unabii ya kufunguliwa kwangu. Na mimi nampenda Mungu. Angalia hii emprisonnement, angalia hii kifungo yenye iko huko. Bali bafungia mu chapitre 16 na banaenda funguliwa mu chapitre 16. Mungu hatachunga chapitre 17 kusudi Paulo na Sila bafunguliwe. Pale pale kwenye bali bafungia mwa ile chapitre na mwa ile ile chapitre banafunguliwa ndani. Mimi natambia mtu haiko mzuri bakufungie Butembo uende funguliwa Beni. No, natabiria mtu mmoja kwenye ulizarauliwa na njoo kwenye utapatia heshima. Ulirate, narudilia kwenye balikuzikia na njoo kwenye utafufukia. Hatutangoya chapitre 17 kusudi ufufuliwe. Na mie siko na ngoya 2026. Siko hapa kuchunga baraka ya 2026. Nasema kwa mtu mmoja hapa, kama balikulogea mu 2025 na utafunguliwa mu 2025. Tutafika mu 26 na uko na ushuhuda ndani ya kinywa chako. Tutafika mu 26 na Mungu ametenda maajabu. Nampenda Mungu, même à la dernière minute il peut faire quelque chose.
Amen.
Mungu anaweza fanya kitu hata kudakika ya mwisho. Ai. Nasema chakabambi, museme amena.
Amen.
Hey, nani mwenye anarate hapa? Nani mwanarate? Nasema hivi, hata kuna bakia une minute utaona muujiza ya Bwana maisha yako. Ai. Usikuwa nasema amene na unaikala. Ai. Ai, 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 ai. Mtu anakamata baraka sa vile Waisraeli walikuwa wanakamata mankware, kuku za pori sa baliziletaka. Hapo kwa wanazikamata na banaikala. Juu zilikuwa zinaruka mu 1 metre kutoka kubudongo mpaka hapa. Balikuwa wanazirukia. Unaikamata. Mimi nataka tupa kuku mwa hii mkutano. Ona kisi mimi nataka tupa kuku hapa. Nasema hivi, laana ya jamaa yako itatoka kwa hii mwaka. Au nom de Jésus. Hivi sasa tujipige mikono je peke. Habakamatake baraka na unaikala.
Amen.
Oh mon Dieu. Oh mon Dieu, ma fille. Mungu akubariki. Mungu akutendee. Si mimi niko nakwambia hivi. Mulozi wa maisha yako anapata shida. Nakwambia mwenye alizania utafika 26 na ile malediction amedanganyika. Juu Mungu yanayua banaweza fungia mtu mu 16, habata ngoya 17 atafungukia na mu 16. 16 ndio 16e chapitre.
Mukwamo emprisonnement na mukwamo nini? Délivrance. Ai, Mungu wangu. Nani mwenye na madharau mu Butembo? Hautaenda patia heshima Kampala. Unapaswa patia heshima kwenye maadui zako wanapatikana. Hapa hapa kwenye maadui biko, acha Mungu akupe heshima kwenye maadui wanapatikana. Sema tena amen. Usirate neno mimi natasema. Mimi natasema neno moja hivi, usirate. Eske mko tayari? Mimi natasema neno moja hivi, hapana rate. Ukisikia na kukamata, unasimama, unapika vikelekele, adui zako bayue huyu mtu ametuponyoka. Muko prêt? Munaona hii maneno hii? Aseme bakafunga Paulo na nani? Oh, habakukuwa bo bawili tu. Na Luka alikuwaka pale. Luka alikuwaka pale. Lakini banakamata njo Paulo na Sila. Ukisoma mwego naandika kitabu ya Matendo ya Mitume ni Luka. Njo iko nasema ule mwanamke mwenye kuwa na pepo ya kubashiri alikuwa akitokea mbele zetu kila asubuhi. Ukisikia mtu anasema mbele zetu, manake naye alikuwa. Aseme akawafata, akamfuata Paulo na sisi. Paulo na sisi. Sasa tuulizane swali. Kwa nini Luka haingie mu prison? Kwa nini banafunga Paulo na Sila na Luka naye alikuwaka pale? Mimi natabiria mtu mmoja, acha bengine bote wataingia ndani ya malaana, lakini wewe utaokolewa kwa jina la Yesu. Nasema wewe utaokolewa.
Amen, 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 amen.
Nasema wewe Mungu atakugeuza rescapé wa familia yako.
Oh.
Ai, nasema kitu ya kabambi, watu hawanisikie.
Amen, amen, amen.
Acha wengine wakufe, lakini wewe hautakufa kwa jina la Yesu.
Nitaishi, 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 nitaishi.
Wengine watalia, lakini wewe hautalia.
Oh, Baba.
Ya, sema amena.
Amen.
Ah, ikala, ikala sasa, ikala. Hii mkutano ya leo mizimu ya kwenu leo iko na shida. Leo batasikia. Fimbo yenyewe balikupigaka watapigwa. Mimi nawaambia ukweli. Mie mimi natumikaka kwa mazabau na fimbo mimi naitaka fimbo ya Musa. Walozi na wachawi na wachapa, fimbo ya Musa iko ku mikono yetu. Balizania bitaendelea hivi, habitaendelea hivi. Munayua mu maisha majamaa za mingi ziko ndani ya mtego ya walozi. Majamaa nyingi ziko ndani ya mitego ya malaana kutoka mababu. Lakini nataka niwaambie hivi, hatuko obligé kuishi laana juu sokulu alikuwa na laana. Sasa nyinyi mlizania kwamba ni condition sine qua non. Hatuko obligé. Nataka niwaambie. Mimi natasema kitu moja tena, msirate tena. Mko tayari? Unajua hii familia hii ya balisha tu, kazi yabo ni kukulisha tu mangombe. Une famille de bergers. Sokulu Abraham alikuwa mulisha. Si mnasikia yake mulisha. Anazala Isaka. Isaka mulisha. Banazala Yakobo. Kwanza yeye pekee alifanya miaka 20 kwa Labani, iko na mulisha. Yakobo akaacha héritage ya balisha ku Joseph. Akamuvalisha kanzu ya kutoka ku utajiri ya bulisha. Jo tunaitaka kanzu ya balisha.
Nguo yenye alivala, mwalimu akivalisha mtoto, mtoto anavalaka nguo ya kialimu. Askari akivalisha batoto yake ni mavazi ya kiaskari. Na mie nikivalisha batoto yangu ni mavazi ya kichungaji. Na chakula batoto yangu banakulaka chakula ya kichungaji. Ile nguo Yakobo alivalishaka Yusufu ni nguo ya kichungaji. Nibambi vérité. Batoto bote ba nyumba ya Yakobo hautasikia kama walipata ndoto banaiandika Biblia. Tangu siku balivalishaka Yusufu kanzu na akaanza lota ndoto ziziko na maelema ya babake, akageuka naye wakulota sawa vile babake Jacob. Kuko héritage yenye iliingiaka mu Joseph kutokea vazi yenye balimuvalisha. Soma Biblia bien. Tangu siku balimutoshaka ile kanzu na ndoto zikapotea. Hakuna tena siku Yusufu alilotaka walipotosha kanzu. Anapovaa kanzu analota, wanapotosha kanzu ndoto zinafanya nini? Ndani ya ile nguo mulikuwa urithi ya baba yake, lakini wakaitosha. Mbele si ya kuambia neno, mimi naambia kwanza mtu mmoja hapa, kila nguo balikuvalishaka mu maisha, nguo ya umaskini, nguo ya magonjwa, mimi naiondosha mwa hii magharibi onoda Yesu.
Amen.
Musikie sasa, ona sasa, wakati Joseph anatosha ile kanzu, muniambie kwenye alienda, kuliko naye ageuke mulisha sawa bandugu yake na sawa basokulu yake, yakageuka premier ministre.
Amen.
Mimi naambia mtu mmoja hapa, hata tunatoka mjamaa ya laana, weye utakuwa premier ministre au nom de Jésus. Hatuko obligé kuishi saa hapo. Jua nini hamuyanikubali? Kwa nini hamuyanikubali? Nasema hivi, bakuwa na magonjwa ya kuanguka, siko obligé kuanguka. Balikuwa ba masikini, siko obligé kuwa masikini. Mie nitatoka tajiri katikati ya wamasikini. Ah, Mungu wa mbinguni akupe neema hii unabii ivale mwili mu maisha yako.
Amen.
Mie siogope na famille nilizaliwa ndani. Famille yangu njo ensemble ya mafamille yenu yote.
Amen.
Famille yangu iko pauvre, iko maudite, iko limité, iko morte. Biote byenu njo yangu. Nabambia vérité, famille yangu iko parmi mafamille zenye siwezi penda uzaliwe ndani. Mniache mimi nishazaliwa hapo, mimi nalipa juu yenu. Lakini wewe usizaliwake ndani. Hamuna vyote. Mfamili yangu hamuna vyote. Acha tu nikwambie yuko hapo. Bulevi, sharati, usherati, kutokuolewa, kutokupata diplôme d'État. Hakuna na kwa baba mkubwa na kwa baba mdogo.
Na bwera.
Baba njoo wetu, njoo baba mdogo. Kuba shangazi na kwetu shie bote. Ba musika ya familia yangu abaingiake mu mabunyumba. Kama unataka olewe bien, beba mimba. Batakia leta mambuzi nyuma, usha beba mimba. Mimi maneno ya kusema tutengea mkisomo mnaenda fanya mariage. Abili alikuwake. Abili alikuwake. Mbona mko kimya? Si uniulize hii bagi basi kwa mkono juu ya nini? Napendaka watu bakuuliza swali. Sasa Mungu mnaniangalia hamuniulize. Hii yangu. Niko na histoire. Juu niko nabambia hivi. Ata famille yako ikwe ya benye iko na malédiction ya ba maudit. Huyu Mungu wa mbinguni anaweza kukugeuza kuwa Luka mwenye utaéchapper prison.
Wengine bote banaweza ingia mu prison, mais tunakutana mu prison Luka haiko ndani. Kwa nini tukue tu ba Paulo tusigeukake Luka? Huyu Mungu huyu ni Mungu tu wa maprison. Mungu haiko tu wa maprison, ni Mungu pia ya deliverance ya maisha ya watoto yake. Ninatosha jina yako tangu leo na kuita Luka, uko rescapé wa familia yako. Pengine bote batakufa, wewe utapona au nom de Jésus. Aish, ikala, ikala, sema tena amena. Ai, sikia hii maneno mazuri. Ai. Sasa mwa chapitre muko mo deux types d'emprisonnement, deux types de délivrance. Aina mbili ya kifungo na aina mbili ya kufunguliwa. Niwaambie, kifungo ya kwanza ni ile yenye banaita kifungo ya mwili. Kifungo ya pili mwa hii chapitre ni ile yenye banaita kifungo ya kiroho. Kifungo ya mwili inatokea wapi? Ni wakati balikamata Paulo na Sila bakabafunga mu prison ya mwili. Lakini mwa hii chapitre kuko mwanamke mumoya hivi mwenye hakukuwa mu prison ya mwili, lakini alikuwa mu prison ya kiroho, kwa sababu kuko nyoka ilikuwa ndani mwake. Munasikia? Aba ba prisonnier mulimwengu ya mwili abo balikuwa na conscience kama banafungwa, lakini ule mwenye anafungwa na nyoka hakukuwa na jua kama iko mu prison ya kiroho. Ai. Tuko na watu wanaishi mudunia wanafungwa lakini hawajui. Banaingia na mumabisomo, banaimba na mumakwaya, banatoa na masadaka, banavala Mukristo azali mwinda, lakini anapatikana mugereza ya kiroho. Sasa kitu gani mimi inaniinteresse? Nibambie bibi inaniinteresse. Na mwenye anafunga mukimwili na mwenye anafungwa mukiroho, but Bwana Mungu aliwafungula. Nataka ambia mtu kwamba na kifungo ya kiroho na kifungo ya kimwili itabashinda nyie, lakini aliye mbinguni hashindwake kufungula mtu. Kila emprisonnement iko na deliverance yake. Kuko batu wenye mafranga zinafungwa hapa, ukipana deni hawatakulipa, na wewe peke ukienda kopa deni unakosa ngisi ya kulipa. Na nikwambie problème unakuwa nayo, acha nibarévéler problème ya batu bengi banakala mbele yangu hapa. Uko na problème parce que wewe ndio unatumikaka, lakini shetani ndio anapangiaka franga zako. Anakuacha wewe ndio unaenda mkazi, anakuacha bakupatie salaire. Sa franga zinafika mu mikono, shetani anasema mimi ndio ndapanga. Ndio maana utaona ba mingi munyi wakati uko crise, magonjwa haikuwake mwako, lakini wakati franga zinaingia munyumba, batoto banagonjwa. Shetani anazipangia, anasema hautakula, zitaishia muhopitali. Utaona mtu anatoka ku bank kuretirer franga zake zalitumikia, anafika ku VGH anagonga mtoto wa watu. Shetani anasema hautakula, utaenda njo kubeba batoto yenye uligonga ku hospitali, unaenda tunzisha batoto ya watu. Chuku unaona ba mingi bana kika niuliza ku bureau, pasteur, namna gani nyinyi mnafanyaka kusudi mjue kuweka pesa na mfanye ma projet? Wewe hauwezi fa projet juu franga zibakiake kumkono. Utaona mtu alishapatia Yesu maisha, ni kweli kabisa alishapatia Yesu maisha, lakini sa franga zinaingia mu mikono, hamu ya pombe na banamuke inamulamuka mpaka bibi anaingia mu confusion. Huyu bwanangu vraiment, Papa Wanyenga kwa nani ombea? Mie bwanangu akishapata tu franga, akili yake yote inakuwa inachanganyikiwa. Haiko problème ya bwana yako, ni problème shetani ndio anapangiaka franga yake. Na Mungu amenituma hapa. Atekwe prison ya kimwili utatoka. Hata ikuwe ya kiroho utatoka. Hautabakia mu prison au nom de qui? De Jésus. Huyu Mungu niko na bahubiri hapa haiko Mungu wa hadisi, ni Mungu wa hadisi na pratique. Haiko tu wa kusema sema Mungu akafanya, Mungu akafanya. Akifanya na wewe mu maisha yako. Batu balizania tunakia ombea nchi hapa. Batu balizania sema nakia kwa mkutano ya ACUP. Oh, hamkukia kwa mkutano ya ACUP. Ulikuya ku deliverance ya maisha yako. Ulikuya njo ku mkutano ya kukudelivre. Kisiki ni kwale ni mkutano ya ACUP, lakini kupitia ACUP wewe ndio Mungu anatafuta. Na haiko kwa bure Mungu alisema mie nihubiri leo. Mungu alinipanga nihubiri leo. Juu Mungu alijua chapitre 16 ya Acte ndaifundisha. Na sanda maliza hapa. Kuko kamba zenye zitabakia hapa. Wewe utaenda huko huru. Wewe utaenda huko huru. Kamba zako zitakatika. Utaona kazi, hautatoka jasho, itajipeleka yenyewe. Itajipeleka yenyewe. Ba mama, Elkana habebake Samueli kuhekalu. Elkana haiko ndio anapasha beba Samueli muhekalu. Lakini ni Hana ndio anabebaka Samueli kuhekalu. Mwanamke ndio anaongozaka batoto kwa Mwenyezi Mungu. Mama ndio anaombeaka batoto. Mungu mama ndio anapresentaka famille mu mikono ya nani? Ya, mukiachia bababa batababeba njo moria, batatosha kisu, batabaua. Bababa ni biko na roho mbaya. Ba mama mko mnakamata njo batoto mnabapeleka. We mama ombea batoto. We mama toa sadaka. Ukiachia Abraham iko sans pitié. Anachinjaka. Juu ya nini anachinjaka? Anasema sitakosa mwanamke ndazala mwingine. Jo baba bale ba mama nyenu mnakuwa na huruma, mko mnaombea batoto. Kamata sadaka, toa juu ya mtoto yako. Weye mama, omba busiku yote. Ibi baba binapenda busingizi. Nyi mko mnalamuka na 1h du matin, muombe batoto yenu. Bale batoto njo avenir yenu. Bale batoto njo avenir. Saya baridi hivi, tafuta koti, valisha mtoto mbio mbio. Baba yake hajali, yuko nafuata information, yuko naangalia macho ya leopard. Habajali watoto, haba yuwake vya mvula iko na nyesha, kuliko abembeleze mtoto kasirani, anapika tena mtoto fimbo na mtoto ndio mwana anaroana. Lakini we mama, kona kamata mtoto yako, Noeli valisha katoto, bona na valisha, hata baba yake akukupa kitu, mama, enda logota lengalenga watoto bakuu. Shie tunasikiaka haya ya kulogota lengalenga, lakini nyie mnaweza ilogota na hakuna probleme. Mushughulike juu ya batoto, mushughulike juu yabo. Kwa nakia mkanisa, kwa na mtoto baba yake hapendaki vya kumsumbua. Na mimi nataka niwaambie, baba hawapendaki watoto. Baba hawapendaki watoto. Baba banapendaka mtoto wa kukomala, hapana mtoto mdogo. Hey, mimi nabayua. Leo hawatanisalimia sasa tunatoka. Hawatanisalimia sasa tunatoka. Baba, ukishamwambia tuko na mimba yake anaikatala. Unataka msumbua baba wapende vya kubasumbua. Mtoto mdogo unataka niambia uko na mimba yangu, njoo kusema nini? Atakuachia ile mimba, utaizala, unaikomalisha. Saa mtoto anakomala, anajileta. Mimi nakia gombola mtoto yangu. Hayuwe maternité njo nini? Hayuwe masomo yule mtoto njo nini? Anachunga wewe mkomalishie akigombola. Njo magumu ya baba. Baba habayuwake kulembera batoto. Njo maana Mungu akamwambia Yusufu, Lamuka, kamata mtoto na mama yake. Haiko sema alimwambia akamate mtoto juu atafika Misri, atamwachia mjini. Kusudi bafike Misri na mtoto, ifo kukuwe na mama mwatamweka kumugongo. Maki mwanaume akitembea na batoto kwenye mama haiko, anatafuta kama mwingine mama mwatamsaidia. Habawezaki. Habawezake. Mama nakwambia bwana wako ukimwachia batoto ile ndio banaita fimbo yulu ya mafimbo. Wende tu muvile umwachie katoto pale kabebe hivi. Sio utarudia kutoka muvile magharibi, utakutana mtoto yuko nalia na babake yuko nalia. Haba yake lembera, habana vile vya kulembera. Lakini wewe unaona mama atatoshaka mtoto kwa hii miguu yake mpaka siku ile mtoto atatembea. Unaona mtoto mpaka siku ile mtoto atatembea ndio atatokaka kwa hii miguu. Subutu sasa tunatoka hapa kama babake yuko akusaidia yeye mpaka kunyumba. Mama, wewe utafuata tu vile sasa tunatoka. Mwambie papa Wanyenga aliniambia nitakupa mtoto sasa tunatoka. Mupe yeye njoo amubebe mpaka kwako. Balabala yote mama batakutukana. Kama mtoto yako bwana ananisumbua. Kama mtoto yako abapendake mtoto abakoyole. Ile ni sumu mama, batakutukana. Aba bakisha weka cravate na veste habapendake vya kubasumbua sumbua. Habapendake. Mungu tu anipe neema ba mama benye muko humu. Mungu abatengenezee maisha. Mungu abatengenezee maisha. Akomalisha na aba batoto batageuka fimbo ya buzee yenu. Aba batoto mubachunge bien, ni batu ba maana sana. Na mnapokuja kanisani kuya na mtoto apate deliverance ya maisha yake. Banaanza kaombea mtoto dès le bas âge. Na wanapobariki mtoto yako, mama tia envelope, enda toa shukrani mkanisa lako. Mimi nakwambia vile. Aba watoto ndio maisha yenu ya kesho. Baba bwana yenu, si mimi nawajua. Si mimi niko mwanaume. Mimi nawajua. Baba mwana pita ukanisa kuna lia. Pastor, bibi yangu ananisumbua sana. Uniombe bibi yangu akufe. Pastor. Uliza mama bi mwana, si niko na kumazabo niko nabambia. Mwanaume alishakosa afe bibi aye mateso napita bwana mwanaume anatuambia kwa kanisa tuombe bibi afe nini? Lakini nyinyi mnasema kanini? Bwana wangu atoli danganyiko kazala nje ndachunga mtoto lakini tubaki fasi moja. Aba we pima kuzala uone kama mtawakia fasi moja. Supime upime njoo huyo mwanaume ni nani? Akukute tu balikupatia beze mubalabala. Yo bunyumba bunafanya nini? Lakini nyinyi mnasemaka bwana wangu atoli danganyiko kazala, leta ule mtoto mimi ndio mama yake ndamchunga. Mie mbingu yenye banaume batendaka. Mungu alifanya makosa kubeba na banaume. Banamuke nyie muko na roho yenu ndio inastahili kwenda mbinguni. Yenu ya baba baba. Oh. Ya roho ya baba. Tunaomba mkanisa unaona shie tu mama tulishazalia machozi, Mungu turumie, Mungu turumie. Aba habari yake. Hata uhubiri yae, basi kiko unahubiri mazambi zabo habari yake. Anafaa tu saa hakuna kitu. Ba mama, Yesu ni ufunguo wa maisha. Bababa. Roho Mtakatifu ndiye alipenda niseme vile, nadhani tungali marafiki. Tungali tu marafiki. Acha niwaambie kitu moja hapa niende malizia. Hii somo iko ndefu. Iko ndefu. Acha sasa niwaambie kitu kingine.
Kuko délivrance spirituelle na kuko délivrance physique. Sasa mutaona sasa benye mimi nampendea Mungu na benye balikuwa mu prison physique na mwenye alikuwa mu prison spirituelle, hakuna mwenye aliomba afunguliwe. Mama, unanifuata? Na benye balikuwa mu prison spirituelle, jo ule mama mwenye alikuwa na nyoka muwe, na Paulo na Sila be balikuwa mu prison, habakulomba Mungu abadelivre, lakini bote banakuwa délivrés. Unajua nini Mungu anapenda vya hivi? Kuna wakati nyingine Mungu anaweza fanya kitu na haukuomba, na hata mkiomba hamjue omba. Haiko ile maombi uko naomba hapa njo prière. Bakikwambia ufanye prière hautaweza. Mungu kuna wakati nyingine anatuoneshaka kama iko baba, anatangulia kutujibu na hatuyamwambia. Kuomba ni mzuri, lakini usitegemee kwamba maombi yako ndio inatumaka bana kujibia. Bie binatumaka bana kujibia ni upendo wa Mungu. Kuona tu Mungu amekupenda, amekuonea na huruma, anasema basi acha nimsaidie kwa hii matatizo yenye iko na. Amuyue omba. Yakobo anasema mkiomba hamupatake juu mnaomba mbaya. Sasa mnaona huyu baba ni wa mzuri sana kwa sababu yeye anajuaka haja ya moyo na hauyasema. Anajua kama unataka bwana yako aokoke. Anajua kwamba unataka ufunguliwe. Huyu baba wa mbinguni anajua na vyenye binatumaka mie sitamwachaka. Ni juu hata sikuombea kitu ananipatiaka na siyaomba. Njo tofauti ya Mungu wetu na ba Mungu bengine. Yeye anaangaliaka njo haja ya moyo ya mtoto yake. Na ndio maana niliwaambia kuko vita ingine tunashindaka na hatukujua. Ulishinda na uko mubusingizi. Yeye anajitiaga kuna nafasi ya watoto yake. Anisikie, ajitie kuna nafasi yako. Ona sasa hapa, Mungu wangu, hii somo iko ya mrefu. Ona sasa niwaambie. Mwenye iko mu prison physique, munitaye majina yabo. Baby iko mu prison physique, munitaye majina. Na mwenye iko mu prison spirituelle si ni yule mama? Hatujui habari zake. Sasa msikie. Dans la vie, mu maisha, kama hauyachukia kitu hakitakuachaka. Halo? Mu maisha, mtoto yangu, mimi nasema hivi. Kama hauyachukia kitu maishani hakitakuachaka. Banakuwa banabadilisha kitu kinyeushachukia. Sasa hii television inakuwa ya kidogo sana, ya mapuse kidogo, tushatoka zile za kabambi kabambi. Hii television madam, patia ule mtoto abebe, atakuwa anaangalia kwa chambre yake. Mie mimi naleta ingine parce que hii mimi naichukia. Hii nguo siipendi tena, na tafuta mwenyewe ndapatia, lakini mie ndanunua ingine. Hii nyumba siifurahie tena, ndabadilisha rangi, nifanye modification juu nitie ikuwe ya kizungu. Kila kitu mtu anafanya maisha, hakikisha kia mubaya kwanza ulikichukia, kia mpya unakileta. Simuniulize basi kwa nini nimesema hivi. Ni kwa sababu Luka iko nasema hivi. Kila wakati yeye Paulo na Sila walipokuwa wanaenda kumuomba Mungu, kulikuwa anajitokeza mwanamke mmoja mbele yao, anaanza lalamika. Hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, wanawafundisha njia ya haki. Hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, wanawafundisha njia ya haki. Sasa kumbe premier jour balilalamikia Paulo na Sila, lakini Paulo akaacha yule mwanamke. Turu ya pili akaja tena, Paulo hakumwambiaka kitu. Turu ya tatu mwanamke akakuja, Paulo banamlalamikia, Paulo aseme kitu.
Mpaka siku Paulo alichoka maneno ya ule mwanamke ndio akamkemea. Hawezi badilisha kitu na hauyakichukia. Ndipo Paulo akasema trop c'est trop. Nakataa. Toka we pepo ndani ya huyu mwanamke. Toka. Inao maana amemchokesha Paulo. Paulo amejisikia amechoka. Banduku, mnayo binye bilitumaka mama Ana anaenda Shilo kwenda kumwomba Mungu. Elle était fatiguée des injures. Alichoka na maneno ya Penina, akasema mimi naenda, trop c'est trop. Na mimi nampia mtu mmoja hapa, shetani sasa leo aachane na maisha yako kwa jina la Yesu. Msifurahie bie Mungu wangu. Na jana nikawaambia msibakie msomo la uvumilivu. Sipendaki wa kutufundisha somo ya uvumilivu. Bwana yako mlevi, mama vumilia bwana yako mlevi. Bwana yako alikuwa energy mate. Ba mama mko na moyo mko wavumilivu. Nakatala, hapana vumilia. Nakatala somo ya uvumilivu, lakini mimi nabatafuta watu benye batasimama kwa maombi, benye batapiga magoti chini, banasema weye pepo ya bulevi, trop c'est trop, sitabakia mimi navumilia, lakini mimi natosha binye binanitesa. Msiko naomba tena mvumilie M23. Juu somo ya uvumilivu inakuwa tu mundoa, kufundisha ba mama wavumilie. Kwa nini na sisi tusikale manyumbani tuvumilie? Tangu leo msiombake tena, mvumilie. Banagombanishaka shida, habavumiliake shida. Bon. Acha hivi. Ba viongozi mnisamehe. Niseme tu kitu moja ni ya maana juu niombe baba. Sasa mimi nasema hivi. Mzee ulisoma nini? Wakati Paulo na Sila walipokuwa wakiimba na wafungwa wengine walikuwa wanafanya nini? Maana hao walikuwa wanaimba. Wakati nje Paulo na Sila biko wanaomba na kuimba, bafungwa biko wanafanya nini? Lakini sasa deliverance ilikuwa Mimi natambia mtu mmoja hapa. Wakati ungali unaomba wanakudharau, lakini kukupitia wewe, wakati Mungu atakujibu na ile familia yako yenyewe inakudharau, nabo batapata deliverance. Maombi yako itafungula watu bengi wewe. Wewe njoo ujue maombi yako itafungula watu bengi. Nani atasimama? Nani atasimama? Nasema maombi yako itafungula watu bengi. Nchi ya Kongo itafunguliwa kwa maombi yetu. Abo abaombe banalala, lakini saa ya deliverance batafunguliwa. Alala, lakini hamwezi piga mikono juu ya hiyo kweli. Hamuone kama hii neno ni uzima ya kanisa. Iko vi, niko nabapatia njoo vi. Na mimi nabaambia wakati ungali natafuta Mungu atakudharau. Wakati Mungu atakujibu batakutafuta. Batakutafuta. Mimi nakuwa na maukiri, napendeka mtu asikie ukiri yangu aikamate. Mimi nasema wakati ungali natafuta Mungu watakudharau, watakucheka, lakini wakati Mungu atakujibu watakutafuta. Bon. Mimi nataka baombee. Mufizike banifundisha kwa masomo papa Modeste. Aseme la même cause produit les mêmes effets. Tati. Tati. Nilisema mfrançais. Nitafsirie Kiswahili. Mulisikia mimi nasema nini? Mfrançais nisema la même cause produit. Yakobo anasema nini? Yakobo anasema hivi. Je, kuna mtu wa kwenu ambaye ni mgonjwa afanye nini? Aombe. Maanake wakati ya mateso haifai kuimba. Wakati ya mateso ni kufanya nini? Si tuko na haki ya kuomba juu nchi yetu iko mateso. Aseme Je, kuna mmoja katikati yenu ambaye ana furaha? Afanye nini? Muniambie sasa, mateso inaletaka nini? Furaha inaletaka nini? Kila mateso unapaswa omba, kila furaha unapaswa fanya. Ah, bon, muone sasa nilisema mama. Sasa nilisema la même cause produit les mêmes effets. Ukikamata hii maua unaitupa momoto, itafanya? Ukikamata microphone unaitupa momoto, itafanya nini? Ukikamata nguo yangu unaitupa momoto, itafanya nini? Ukikamata huu jamaa unamtupa momoto, atafanya nini? Cause ni moto ina produire les mêmes effets. Ile ile moto iko naleta tu kulunguza, kulunguza. Juu ni nini? Ni moto. Sasa Bible iko na principe. Kama cause ni souffrance, effet ni nini? Ni prière. Kama cause c'est la joie, effet ni nini? Le cantique, la louange. Sasa mwangalie mtu mmoja. Mimi niko napenda watu batoke chini ya maneno ya Mungu, msibaki batoto badogo. Ile ni maneno ya Yakobo. Hatutakuwa na imani ya Yakobo. Mimi napendaka imani ya Paulo. Sasa Paulo anakuwa ndani ya prison. Munichagulie neno prison, muyue baliingia na balisha bapika. Musome Biblia yenu mzuri, bali bapika bakatosha na mavazi yao wakawatumbukiza ndani. Sasa mimi nauliza, hii prison ina produire la joie wala la souffrance? Kwa la souffrance. Na gisi Paulo iko mu souffrance, munipe solution. Anapaswa fanya nini? Anapaswa fanya nini? Sasa sikia, Paulo anaenda contraire. Paulo haiko mtoto. Tufundishe batu kukuwa na imani ya Paulo. Kuliko Paulo aombe Mungu amutoshe mwa hii magumu, anaambia Sila, tunatafa orchestre. Tunatafa orchestre humu. Tutaimba humu mpaka watu watatushangaa. Banasikia Paulo anaanza compose nyimbo. Sila anakamata ngoma. Ba prisonnier banashangala banani banaweza imba na biko mu prison. Aseme wao wakabakia biko banabasikiliza. Paulo anaanza na Sila banaanza imba, banaanza imba. Acha niwaambie, furaha inaletaka wimbo, lakini Paulo ananifundisha kwamba wimbo ndio inaletaka furaha. Yakobo anatufundisha kwamba mwenye iko na furaha afanye nini? Lakini Paulo mimi ananiambia ukiimba wimbo yako ndio italeta nini? Furaha. Yaani Paulo anasema benye biko na magumu, mukiimba munaweza fungula mbingu inashuka na inaleta furaha ya maisha yenu. Oh, batu bengi banazaniaka kuomba tu ndio inaleta solution, hata na kuimba inaleta solution. Ndani ya mateso yako, hapana wakia mtoto mdogo, panda niveau, shukuru Bwana hata uko na mateso. Hata uyamaliza mwaka unaweza shukuru Bwana. Hata mwako muko madifficulté unaweza shukuru Bwana. Ile shukurani inaweza kokota muujiza ya furaha maisha yako. Unaona Bakristo biko banangoya mwaka imalizike batoe sadaka za nini? Furaha ya kumaliza mwaka inatuma banapata shukurani. Nani munyie anaweza shukuru Mungu na hayamaliza mwaka? Mpaka akuwe tu Paulo, mpaka tu akuwe Paulo. Mwenye haiko Paulo hawezi shukuru Mungu mu mateso. Paulo yanasema shukuruni Bwana kwa kila jambo, hata mu prison tengeneza wimbo, wimbo itatuma muujiza inatokea. Ona kisi bilifatana, aseme tremblement inatokea. Ni mnadhani ni tremblement mu prison zote? Mungu anaiwaka kulocaliser le problème. Mungu anaiwaka wapi kwenye shida iko. Tremblement yenye ilitokea ni juu ya prison ya Paulo na Sila tu. Bale bebiko kule habakuisikia. Ni ule tu ndio Mungu alikia tafuta na haukujua. Mungu alinituma hapa. Haiko juu ya ule mwiko pembeni yako. Mungu alinituma kwa ajili yako.
Mungu anakuwaka na localiser problème kwenye inapatikana. Ona gisi bitafatana. Tremblement ilipotokea, Mungu haanzi yake kukichwa, anaanzia kumiguu. Tremblement ilipotokea, misingi ikatikisika. Ndaisemaka siku nyingine. Ya pili, misingi kutikisika, milango ikafanya. Milango ilipofunguka, si unaona kama njoko imani yangu iko. Mie hata mtu anafungwa, mimi namuombeaka kwanza aolewe, ndamdeliver nyumba. Mimi naamini ya kwamba hakuna kifungo inaweza tumo usibarikiwe. Make mie jokes mimi nakuwaka. Ukikuya oh, basi pastor mie nilifaka mabshirati nikatufutosha mamimba Papa Wanyenga, Mungu wako anisamehe basi na mimi anifungulie milango ya maisha. Dada, ndakuombea uolewe kwanza kisha ndakia kukudelivre nyumba. Unaona kisi Mungu anakuwaka. Mungu anaanzaka kufungula milango ya mtu kisha makamba zitakatika baadaye. Meshie tunapendaka kwanza tukate nini? Kusudi milango ifeni. Ile ni kumkamata Mungu munamuna ya kibinadamu. Gisi wako na raisonner Mungu unapenda na gisi Mungu akuu. Mungu iko capable kumutosha Lazaro mukaburi, anakuya na makamba, tutamfungula nyuma na isha fufuka. Mie hapa mimi naamini hakuna hata mlozi wa jamaa yako anaweza zuia maombi mimi nataka fanya hapa. Hapa niko na kuombea utabarikiwa, lakini jina yako inapatikana mchungu ya kishenzi. Tutakia shughulikia ile chungu nyuma na ulishapata kazi. Ai, imani yangu mie mimi nenda mbali sana kidogo. Maana usikie niambia unaona papa niko na kwama parce que kuko mlozi mwa mwenyewe tunatumikaka naye muvile na kuambia verite. Kesho lundi utauzisha na ule mlozi kwa pembeni yako. Ah, mie sitashughulika na kumtosha, nashughulika kwanza franga zingi mfuko. Atashangala unauzisha na angali pale. Sasa kusudi upate msingizi, ndamshughulikia nyuma na ulishauzisha. Na bapoze question ba mama na ba baba. Hata hamwendake maternité, hamwendake zala, lakini muko na information. Mtoto banamkataka cordon ombilical na ngali mutumbu wala naisha zaliwa. Munanipa raison. Mtoto banamkata cordon ombilical na alishazaliwa. Alishatoka nje. Hata nyie bote hapa muko kuma mazabau moya hivi ya ma malédiction, ya magonjwa, ya umasikini. Mie ninakia na ujumbe kubaambia ya kwamba nyie bote mumebarikiwa na mazabau zenu zingali za mbaya. Tutashughulikia mazabau na ulishabarikiwa maisha yako. Mwache kunisumbua na mabifungo ya majamaa. Mie leo mtabarikiwa na kifungo kiko. Mama, eske utasa ya Elizabeth inaweza zuia asibebe mimba? Haone kama na mtu mwenye tasa anaweza beba tu mimba. Eske hakukuwa tasa na walishaongezeka kwa miaka? Si Biblia inatuambia alikuwa tasa na wote wawili walikuwa wamezeeka. Eske hawakuzala? Haujui kama Mungu usimwambie hauna bwana hautazala. Hata hauna bwana utazala tu. Ase huyu pastor huyu Mungu wangu. Basi sasa mimi nabauliza. Sasa yenye Mariamu yuko anamwambia Bwana kwamba hana bwana. Ile kukosa bwana hakuzala. Ni kusema hivi mbele za Mungu, msikuwe mnaonesha Mungu kwamba kuko kifungo hawezi fanya kitu.
Mungu apendaki kumuonesha obstacle. Juu yeye ndio Bwana wa kuangusha maobstacle. Hakuna kitu kinaweza zuia Mungu mu maisha yako. Hata bulozi alishakaenda Fizi, Bukavu, akaenda Bunia, akaenda Uganda, akarudia Kinshasa, akafunga, akakandika, utabarikiwa na bangali banakufunga. Ndafungula kifungo mseminere ingine, lakini leo ni benediction. Ingine mkutano mtanitaka hapa. Mimi nakia shughulikia za vifungo, mais leo kwanza ni benediction. Vous tous, vous serez bénis aujourd'hui. Mkutano ya mwaka kesho mnanipa tu siku moya, mimi nakia kata sasa vifungo. Kesho mtauzisha au nom de Jésus. Kesho mtauzisha. Utalipa deni au nom de Jésus. Batoto yako batafanyikiwa au nom de Jésus. Oh, mbona unarate, mbona unarate? Unarate, nasema utainuliwa au nom de Jésus. Tena nasema umebarikiwa au nom de Jésus.